Sekta ya afya. Wakati tunachaguliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa na hospitali moja ya wilaya, lakini pia tukiwa na kituo kimoja cha afya na uhaba wa zahanati katika mitaa yetu. Leo ninapozungumza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunayo hospitali nzuri ya halmashauri ambayo imeboreshwa na imekarabatiwa vizuri, lakini pia tuna vituo viwili vya afya Magena pamoja na Kibumae. Ukija sasa kwa upande wa zahanati, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukienda pale Kibaga utaona zahanati, ukienda Nyakisese kuna zahanati, ukienda Kamasara kuna zahanati, ukienda pale Masurura kuna zahanati. Huduma ya afya imesogea karibu na wananchi. Hii yote ni jitihada nzuri ambayo mnamsaidia Mheshimiwa Rais kumshauri na kumtia moyo katika kufanya kazi. Hongereni sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kulikuwa na mgogoro wa muda mrefu, mgogoro wa Bugose na Kinyambi ambao ulikuwa umechukua miaka mingi na wananchi wale walikuwa wanapata wakati mgumu kufanya shughuli zao. Leo ninapozungumza, wananchi wale wamepewa fidia, na hii yote ni jitihada nzuri za rais wetu pamoja na wewe ambaye ni msaidizi wake namba 2. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ahadi kubwa zile zote tulizokuwa tumeahidi na changamoto nyingi ambazo tulikuwa tumeahidi, serikali yetu inayoongozwa na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan zimetekelezwa kwa kiwango kikubwa. Kweli si kweli, wana Tarime? Kwa hiyo tunayo sababu kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unapotoka hapa na kurudi Dodoma, fikisha salamu nyingi za wanatarime kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Katika upande wa elimu, shule zipo zilizojengwa mpya ikiwemo Ikohi, Giteri, Magena pamoja na Nyakisisi. Shule zote hizi zimesogeza huduma za elimu kwa wananchi karibu, na watoto wetu sasa hivi hawatembei mwendo mrefu kwenda kutafuta elimu. Ni kazi nzuri inayofanywa na rais wetu pamoja na usaidizi wake. Pamoja na hayo mazuri yote, ningependa Mheshimiwa Waziri Mkuu niseme changamoto zilizopo katika mji wetu wa Tarime. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa maji tunayopata si mazuri sana, lakini pia tulikuwa tunahudumiwa na RUWASA. Leo hii tunayo mhudumu mwingine anaitwa MUWASA. MUWASA ni kero sana katika mji wetu wa Tarime. Na ukiona hao wananchi walioko hapa, kwa kweli hatuipendi MUWASA ituhudumie kwa sababu huduma yake haifai kabisa. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, unapotoka hapa naomba uondoke na MUWASA, tubaki na RUWASA ilivyokuwa inatuhudumia. Kwa sababu maji tunayopata hata ikitokea tatizo wanachelewa kufika na kutatua tatizo. Pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wapo wachimbaji wadogo wadogo ambao wanajipatia riziki kwa kuchimba. Tunao machimbo kule juu Makarashani ambao wamama wanaenda wanajiokotea udongo, wanapekecha pekecha, wanapata mali kidogo. Kero kubwa ambayo wanayo Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanapokuwa wamechukua udongo tayari ushuru. Naomba sana huu ushuru ambao wanatozwa udongo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni tatizo na ni changamoto kwetu wana Tarime. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niseme kidogo, nimpongeze sana mkuu wa mkoa. Katika kipindi cha kliniki aliweza kukutana na wananchi. Miongoni mwa vitu alivyotolea maelekezo ni pamoja na Mlima Kongole. Naomba niseme bado Mlima Kongole ni tatizo, lakini ningeomba sana ile eneo la Mlima Kongole lirudi kwa wananchi ili waweze, kwa sababu hatuna maeneo ya kutosha. Hata tukitaka kujenga shule hatuna eneo la kujenga shule. Tunaomba eneo la Mlima Kongole lirudi kwa wananchi ili liendelee kuhudumia wananchi, na hata ikitokea tunataka kujenga VETA tuweze kujenga katika eneo lile la Mlima Kongole. Na kurudi Dodoma, fikisha salamu nyingi za wanatarime kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Katika upande wa elimu, shule zipo zilizojengwa mpya ikiwemo Ikohi, Giteri, Magena pamoja na Nyakisisi. Shule zote hizi zimesogeza huduma Za elimu kwa wananchi karibu, na watoto wetu sasa hivi hawatembei mwendo mrefu kwenda kutafuta elimu. Ni kazi nzuri inayofanywa na rais wetu pamoja na wasaidizi wake. Pamoja na haya mazuri yote, ningependa Mheshimiwa Waziri Mkuu niseme changamoto zilizopo katika mji wetu wa Tarime. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa maji tunayopata si mazuri sana, lakini pia tulikuwa tunahudumiwa na RUWASA. Leo hii tunayo mhudumu mwingine anaitwa MUWASA. MUWASA ni kero sana katika mji wetu wa Tarime. Na ukiona hao wananchi walioko hapa, kwa kweli hatuipendi MUWASA ituhudumie kwa sababu huduma yake haifai kabisa. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, unapotoka hapa naomba uondoke na MUWASA, tubaki na RUWASA ilivyokuwa inatuhudumia. Kwa sababu maji tunayopata hata ikitokea tatizo wanachelewa kufika na kutatua tatizo. Pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wapo wachimbaji wadogo wadogo ambao wanajipatia riziki kwa kuchimba. Tunao machimbo kule juu Makarashani ambao wamama wanaenda wanajiokotea udongo, wanapekecha pekecha, wanapata mali kidogo. Kero kubwa ambayo wanayo Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanapokuwa wamechukua udongo tayari ushuru. Naomba sana huu ushuru ambao wanatozwa udongo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni tatizo na ni changamoto kwetu wana Tarime. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niseme kidogo, nimpongeze sana mkuu wa mkoa. Katika kipindi cha kliniki aliweza kukutana na wananchi. Miongoni mwa vitu alivyotolea maelekezo ni pamoja na Mlima Kongole. Naomba niseme bado Mlima Kongole ni tatizo, lakini ningeomba sana ile eneo la Mlima Kongole lirudi kwa wananchi ili waweze, kwa sababu hatuna maeneo ya kutosha. Hata tukitaka kujenga shule hatuna eneo la kujenga shule. Tunaomba eneo la Mlima Kongole lirudi kwa wananchi ili liendelee kuhudumia wananchi, na hata ikitokea tunataka kujenga VETA tuweze kujenga katika eneo lile la Mlima Kongole. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunao vijana ambao wamejiajiri kwa bajaji na bodaboda. Naomba niseme kwa kweli kuna changamoto hapa. Ajira ni tatizo, na vijana wanapoamua kujiajiri kwa njia ya bodaboda na bajaji wanahitaji tuwalinde ili waweze kutunza familia na waweze kuleta maendeleo katika mji wetu wa Tarime. Wapo vijana ambao wanaendesha bajaji kwa kweli wanapata kero kubwa katika mji huu, kwa sababu wanapokuwa wamefanya kosa wanatozwa faini ya shilingi 100,000, kitu ambacho ni pesa nyingi kwa mtu ambaye anaendesha bajaji. Bajaji anaweza kuwa anapeleka marejesho 20,000 kwa siku. Sasa akitozwa faini ya shilingi 300,000 ataitoa wapi aweze kulipa ili aweze kupata bajaji? Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ya muda, ningependa sana nikushukuru kwa kuja. Karibu sana Tarime, karibu sana Tarime, karibu sana Tarime. Asanteni sana kwa kunisikiliza.